Karibu sana mtazamaji wa Mazoea Media kwa uzuri kweli kweli, na leo tuko na wananchi Young Africans. Tuangazie nini ambacho kipo sasa hivi kwa uzuri, ambapo Yanga walikuwa uwanjani kupima ubavu na timu moja ya jeshi. Hapo tunazungumzia jana sasa, lakini kabla ya hapo, juzi kati ilivoana na Tabora United na kupata ushindi wa mabao 4-0, huku pamoja na manahodha wa timu hiyo wakishuhudia wakiwa nje ya uwanja, alafu akawaambia wenzake kwamba kikosi hicho kina watu. Nani huyu alisema? Baba tunamzungumzia ni Job ama Dickson Job ambaye tayari ameshaanza kutupa maneno huko kwa wananchi Young Africans. Nahodha huyo alisema kwa jinsi timu inavyoongezewa na inavyocheza ni wazi makombe yataendelea kujazwa kwenye kabati la klabu hiyo kama ilivyofanya msimu uliopita ilipotoa mataji matano kwa mpigo yakiwemo Ngao ya Jamii, Ligi Kuu, Kombe la Shirikisho FA, Kombe la Muungano na mafanikio mengine nje ya mipaka ya Tanzania ikiwepo pia kombe la Toyota kule Afrika Kusini na kufika robo fainali ya klabu bingwa. Dickson Job ambaye kwa sasa yupo na kikosi cha timu ya taifa ambayo iko jijini Brazzaville kuwakabili Congo Brazzaville kwa ajili ya mechi ya kufuzu ushiriki wa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 akiwa na wenzake wengine watano. Alizungumza na gazeti la Mwanaspoti na kusema kwamba Yanga ya sasa ina watu kweli kweli, akisema Job na wenzake Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya, Mohamed Hussein kwa maana Shabalala, Edmund John na Clement Mzize bado hawajafanya mazoezi chini ya kocha mpya Romain Folz, lakini timu hiyo ilipocheza dhidi ya Tabora wote walikuwa nje ya uwanja wakishuhudia mechi hiyo ya kirafiki. Wakati anazungumza na gazeti hilo kongwe la Mwanaspoti, nahodha msaidizi huyo wa Yanga alisema alikuwa nje akiutazama mchezo dhidi ya Tabora, kisha akajiridhisha bado wana timu ya kuchukua makombe zaidi. Job alisema amefurahishwa na namna ya usajili ulivyofanyika licha ya kuondokewa na Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage pamoja na Kennedy Musonda ambao walikuwa mastaa muhimu kwelikweli kwenye kikosi cha Yanga, lakini bado wachezaji wapya ambao wameingia ni bora na wamempa mzuka kwelikweli. Namnukuu Dickson Job katika kila ambacho alikisema: bado sijaanza mazoezi na timu, lakini tukimaliza hizi mechi mbili za kuwania kushiriki fainali za kombe la dunia nikiwa na Stars ndipo tutajiunga, lakini ni kweli nilikuwapo katika ile mechi tukiwaangalia wenzetu wakipambana na Tabora United, alisema Job na kuongeza, nilikuwa makini sana kumfuatilia mchezaji mmoja mmoja na kusema ukweli nina amani kubwa. Unajua waliotoka ni wachezaji bora na wote tunajua hilo, lakini hawa waliokuja pia wako moto sana. Naweza kusema kwa kuthibitisha kabisa timu bado ipo ya kuendelea kuchukua makombe. Wachezaji waliokuja wana ubora mkubwa, wataleta ushindani wa ndani, lakini wataongeza kitu wakiungana nasi waliotukuta katika timu. Wananchi wenyewe watajionea tukisha kuja mbele yao. Huyu ni Dickson Job ambaye pamoja na yote itakumbukwa Dickson Job ndiye aliongoza Yanga kwa kucheza mechi nyingi kama nahodha kutokana na nahodha mkuu Bakari Mwamnyeto kutocheza mara kwa mara. Aliongeza kuwa mbali na wachezaji wapya pia amefurahia mbinu za kocha Folz, akisema ni kitu kingine bora ambacho kimeongezeka kwenye timu yao. Sio tu wachezaji, kuna kocha pia. Nina furaha kuona namna kocha alivyobadili timu. Kuna mambo ya kisasa zaidi ameongeza. Kama tukishakamilika wote, nadhani baada ya muda tutakuwa na timu bora zaidi, ni Job akiongeza hapo. Yanga inajiandaa na tamasha la kilele cha wiki ya wananchi ikitarajiwa kuvaana na Bandari ya Kenya, kisha kucheza ngao ya jamii dhidi ya Simba, kuzindua msimu wa mashindano ya ndani na baadaye kusafiri kwenda Angola kuvaana na Wiliete Benguela katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa uzuri kweli kweli bana, wananchi kumbe bado wanamzuka. Una maoni gani kutokana na habari hii? Basi tukutane eneo la comments.